Jalla fi'ala, na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi, kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, ukurasa nambari 71. Anasema faidatu baadhi sura alquraniya, faida zinazopatikana katika baadhi ya sura katika Qur'an. Anasema ruya anin nabiy sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume anasema ashratun, sura hizi kumi, tamna'u ashratan, zinazuia mambo kumi. Sura hizi kumi utakapokuwa unazisoma basi utaepukana na mambo kumi. Ya kwanza Suratul Fatiha, sura hii tamna'u ghadhab rabbi, zinazuia na zinazima hasira za Allah. Ukisoma alhamdu mara moja, basi hasira za Allah zinapungua. Wa suratu Yasin tamna'u atasha alqiyama, na hii suratu Yasini itakuzuia wewe kuja kupata kiu kubwa siku ya Kiyama. Wa suratu Dukhan tamna'u alahwal alqiyama, na suratu Dukhan hii itakuzuia na misukosuko ya siku ya Kiyama. Kwa ukisoma tu mara moja, basi itakuzuia na misukosuko ya siku ya Kiyama. Wa suratul Waqi'a, na hii suratul Waqi'a tamna'u alfaqra, itakuzuia wewe kuepukana na ufukara, walqafati, na umaskini. Suratul Waqi'a ukisoma utaepukana na ufukara na maskini. Wa suratul Mulki, na hii suratul Mulki tamna'u adhab alqabri, itakuzuia wewe hutopata adhabu za kaburini utakaposoma suratul Mulki. Wa suratul Kauthar, na inna a'tainaka al-kauthar ukisoma basi tamna'u khusumatil alkhusmani, itakuzuia magomvi, kupigana na watu, kugombana na watu, kutukana na watu. Ukisoma mara kwa mara suratul Kauthar basi itakuzuia na mambo hayo. Lakini wa suratul Kafirun, na suratu qul ya ayyuhal kafirun tamna'u al-kufra 'inda al-mauti, itakuzuia na ukafiri wakati wa roho inapotoka. Ina maana ukisoma sura hii wakati roho inatoka, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuandika kama wewe si Muislamu, isipokuwa atakuandika kama wewe ni Muislamu, itakuzuia na ufakiri na ukafiri. Wa suratul Ikhlas, na suratul Ikhlas ukisoma basi tamna'u nifaqa, itakuzuia kutokana na unafiki, hutokuwa katika watu wanafiki. Lakini wa suratul Falaq, na hii in qul a'udhu birabbil falaq tamna'u hasad alhasidina, itakuzuia kupata na hasadi na mahasidi. Mahasidi wote hawatoweza kukufikia. Suratul Falaq ukisoma mara kwa mara, basi mtu mbaya na hasidi yote hataweza kukufikia. Wa suratul Nas, na sura ya mwisho suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas tamna'u alwaswasi, itakuzuia na mtu kuwa na wasiwasi, maradhi ya wasiwasi mara kwa mara. Kwa hiyo hizi sura zote kila ukisoma sura moja basi utapata faida hiyo na utaepukana na mambo hayo kumi. Kwa sura kumi hizi zinaepukana na mambo kumi utakapokuwa unazisoma mara kwa mara, na Mwenyezi Mungu atakulinda inshallah. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.